Mashabiki wa Harmonize kwa namna moja au nyingine walikuwa wakitamani sana, hususan kwa wale ambao wanapatikana Dar es Salaam, sababu ukiangalia Harmonize alikuwa na Carnival ambayo ilikuwa ikifanyika na ilipita baadhi ya mikoa tuliona, tunasema ni Afro, inasema ni Africa, AFRO EAST CANIVAL, yes, AFRO EAST CANIVAL ni carnival ambayo ilikuwa ikipita baadhi ya mikoa na ilikuwa ni show fulani ambayo ilikuwa ni kubwa sana kwa baadhi ya mikoa ambako Harmonize aliweza kupita. Sasa mashabiki ambao wanapatikana Dar es Salaam, kwenye kitovu hiki hapa cha burudani, pengine walikuwa wana wish sana kuona Harmonize akafanya show hiyo ya AFRO EAST CANIVAL huko Dar es Salaam. Sasa unaweza ukaona Harmonize ameweza kutulia kama kwa muda wa wiki 2 hivi, na hii ni kwa sababu tu kuna vitu vingi sana, mimi kuna matukio mengi sana yameweza kutokea hapa katikati, na ukiangalia Harmonize ni mfanyabiashara, anaelewa kabisa technique za biashara huwa zinakuwaje. So ameona kuna vitu vingi vimeweza kuhappen hapa kati, kuna masuala ya tuzo yamechukua sana headline, kuna masuala ya Diamond Platnumz alikuwa akipromote EP yake ya 4 na vitu kama hivyo. So unaweza kuona kabisa kwamba ni vitu ambavyo kwa namna moja nyingine vingeweza kuficha hata issue yake ya AFRO EAST CANIVAL. Na kama unavyofahamu kwamba Harmonize ni moja kati ya watu ambao huwa akifanya jambo huwa anataka liwe kubwa, aingie kwenye trend na vitu kama hivyo. Kuna matukio mengi yatatokea. So mbali na show tu kuna vitu vingi ambavyo huwa vinafanyika ambavyo Harmonize huwa anataka viingie kwenye trend. So usishangae anapanda jukwani anamuongelea mtu kama Kajala in positive way, au anafanya tukio lolote lile. Sometimes Harmonize mtu ambaye anaweza akafanya tukio la kujidondosha jukwani makusudi, naona na vitu kama hivyo hapo, atapandisha watu sijui piga mapusha hapo pale, anawalipa pesa, pengine kawapanga tu, yote ni kwa ajili ya kutengeneza attention ya show yake iweze kuwa kubwa. Unajua, mbali na watu kuingia kutazama na perform, lakini lazima kuna vitu ambavyo mimi kama mimi artist nitavifanya ili niendelee kutengeneza attention kwa watu wazidi kunifuatilia. So unaweza ukashangaa carnival kama hii hapa ilikuwa sio ya kuichomeka katikati ya matukio kama yale pale kwamba kuna forward, kuna tuzo na vitu kama hivyo hapo. So alisubiri kabisa kwamba vitu kama vile pale viweze kupita na afu ndo akapiga msumari wa mwisho pale Dar es Salaam ambapo ndo kwenye kitovu cha burudani. Unanielewa vizuri? Hapa ni Buchosa Online TV. Sasa kupitia hapo post yake aliweza kuipost Instagram, Harmonize ameweza kuandika maelezo ambayo kama ni kijembe fulani hivyo. Unaelewa Harmonize ni mtu ambaye akipata kitu fulani kizuri huwa anataka kila mmoja ajue na kuonyesha kwamba ni best kuliko wengine. Sasa utakumbuka kwamba kuna tuzo zilifanyika na alishinda kipengele cha best performer, alichukua Harmonize, unaelewa, na alikuwa akishindana na wasanii wengi tu wakubwa. Tuliona kina Marioo, kina Alikiba walikuwepo. Tuliona wasanii wengi wakubwa kina Ben Pol, Jux aliweza kuwapita na akachukua award hapo, akachukua hapo tuzo ya best performer, yani mtumbuizaji bora wa mwaka wa 2021 2022. Sasa kupitia caption hii hapa, kitu ambacho kinakuwa ni cha tofauti ambacho Harmonize ameweza kukiandika ni hiki hapa. Anasema kwamba this one going to be another level, kwamba hii inaenda kuwa ya kitofauti sana, na akasema kwamba usisahau anayeongea hapa ni Tanzania best performer. Naelewa kwamba usisahau anayeongea hapa ni Tanzania best performer ambaye ni Harmonize. Kwa maana kwamba kama ni best performer, maana hata show yake basi itakuwa ni fire, kwa sababu kama Tanzania Music Awards wameweza kutambua kwamba yeye ni best performer, maana hata show yake ya AFRO EAST CANIVAL basi itakuwa ni kubwa kwa sababu yeye tayari ni best performer, unaelewa? Na vitu kama hivyo hapo. So lakini tena kwa hiyo anasema lakini mwisho akauliza mashabiki kwamba kikubwa ni kuniambia tu kwamba ifanyike wapi, unaelewa, ifanyike wapi, yani ukumbi gani ambao labda nyinyi mashabiki mtapendelea show hii hapa ya AFRO EAST CANIVAL ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam, kwenye kitovu cha burudani, unaelewa, kwamba unataka ifanyike wapi. Comment zikawa ni nyingi sana. Kuna wapo mmoja anaitwa Ali Kamwe, naona ameweka jokes yake akasema kwamba mimi naona ikafanyike pale Lugalo, kuna uwanja mzuri kweli, so mle ndani panaweza pakafaa bwana Bakhresa. Unaelewa pale Lugalo ni kambi ya jeshi. So hapo ametengeneza jokes kumjoke Harmonize kwamba mimi naona hapa show ikafanyike pale kambi ya jeshi na vitu kama hivyo. So comments zimekuwa ni nyingi, lakini all in all ni kwamba Harmonize is back na anarudi na hapa carnival yake ambayo inaitwa AFRO EAST CANIVAL ambayo itafanyika Dar es Salaam. Hajataja itakuwa ni eneo gani, kiingilio na vitu kama hivyo, lakini endelea kukaa kwenye page zake karibu, lakini pia ukaeka na amini ukaenda karibu na Buchosa Online TV ili tuendelee kukujuza nini ambacho kitakuwa kinaendelea kwenye hii hapa amini kwenye ile hapa tamasha kubwa la Harmonize, msanii mkubwa sana wa Tanzania kwa sasa hivi tukitaja, sio Tanzania tu, East Africa. Ni mmoja kati ya wasanii ambao wamekuwa ni wakubwa sana. Kumtoa Diamond Platnumz, ni mmoja kati ya wasanii ambao pia sasa hivi watu wame pay attention sana kuwafuatilia na vitu kama hivyo. Hapo tumeona pia anajaribu pia kupenya kimataifa, tumeona pia alijaribu kupeleka tamasha lake mataifa kama Alifanya baadhi ya show japokuwa ndio hazikuwa nzuri kihivyo, lakini ni uthubutu ambao unaonyesha kabisa kwamba mtu huyu amedhamiria kufanya kitu kikubwa kwenye muziki wa Bongo Flava na kuiwakilisha Tanzania. So ifikie muda tusijivunie tuko na Diamond Platnumz, lakini pia tujivunie kwamba kuna watu ambao pia wanajaribu kupambana kuiwakilisha Tanzania. Au wanasema kwamba usijisifu, wanasema hivi usijisifu kukimbia. Basi msifie yule ambaye anakukimbiza. So Diamond Platnumz pengine huenda pia hizi purukushani za Harmonize zinamfanya pia atengeneze ubizi na kuendelea kutengeneza creativity na kuimprove pia kazi yake na vitu kama hivyo hapo. So uwepo wa Harmonize kwenye muziki wa Bongo Flava kwa Diamond Platnumz ni challenge ambayo pia anaiona katika positive way. Japo ndio mashabiki tunatengeneza ushabiki na vitu kama hivyo hapo, lakini kuwepo kwa Harmonize kwenye game ni kitu kimoja kizuri sana, kwa sababu ukiangalia mtu kama msanii kama Diamond Platnumz ni msanii ambaye alikuwa wakati anamiliki Harmonize alikuwa ana competition kubwa sana. Alikiba ni mtu ambaye hana ushindani kabisa, japokuwa ndio watu wanakuwa wanamforce ashindane, lakini msanii ambaye anafanya muziki akiwa katika amerelax, ametulia, hana papala. So unaweza ukaona kuwepo kwa Harmonize zile purukushani za hapa na pale, kiki scandals, kuachia maalbum, ma EP na vitu kama hivyo hapo. Diamond Platnumz kitu kikaamini kitu kama hiki hapa, anapenda pia, anataka apate mtu ambaye ataweza kumtengenezea challenge, ataweza kushindana naye na vitu kama hivyo hapo. So shout out sana kwa Harmonize pamoja na Konde Gang Worldwide kwa hapo show ambayo itafanyika huko Dar es Salaam ambayo itakuwa ni AFRO EAST CANIVAL. Hajataja tiketi zinapatikana wapi, itakuwa ni lini, kiingilio ni shilingi ngapi na vitu kama hivyo hapo. Hajataja wasanii ambao watakuwepo na vitu kama hivyo hapo, lakini tarajia kwamba itakuwa ni bonge moja la show ambayo itafanyika tarehe 29 mwezi wa 5. Siku bado ni nyingi sana, endelea ku pay attention, just get ready for that. So this is Harmonize, Konde Gang CEO, a boy from Tandahimba Mtwara. Ama nini? Naitwa Madison the Ambo CEO pia wa Buchosa Online TV. Endelea kusubscribe usiache, kwa sababu nitakuwa nakupa vitu ambavyo unakuwa vipati anywhere.